Ndio.
Mmoja alivyodondoka kwa kurudi.
Uko kwenye shimo.
Huyo mzungu mwingine akaondoka. Kuna mzungu mwingine akasema mimi naingia mpaka chini. Alivyofika chini akabahatika kutokea Mauta.
Mauta ndo wapi?
Kuna kijiji kiko Mauta kama unaenda Mtwara.
Yaani huko chini kwa chini kuna njia.
Kuna pango.
Na kukaribisha kijana mwenzangu Mtanzania ambaye moja kwa moja huwa anapenda kubarizi maeneo tofauti tofauti. Kwa siku ya leo bwana, kuletea safari ambayo natokea Dar es Salaam mpaka sehemu inaitwa Nyamisati Pwani, moja kwa moja tutaelekea mpaka Newala. So safari hii nimeandaa kwa mazumuni gani? Bwana, kama kijana, kama mpambanaji, kaa hapa hapa ili uweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukapata fursa ukitoka nje ya Dar es Salaam, especially katika mikoa ya kusini. Unajua watu wengi wamekaa wanaona, wanachukulia poa mikoa ya kusini, wanaona kama haitambuliki, labda haina mali, haina changamoto za kimaisha. So leo kaa hapa hapa nikufundishe jambo kwamba ukitoka ukielekea kusini, je, wewe kama kijana, kama mpambanaji, ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya? Je, kuna fursa gani ambazo unaweza ukazifanya wewe kama kijana zikakuvusha kutoka sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine? Unajua watu wanahangaikia kukaa mijini na kufanya kazi hapa na pale, ila wanachoshindwa kutambua ni kwamba huko mashambani, huko mapolini, huko mikoa ya ndani ndani, basi huwa kuna fursa nyingi sana ambazo kama kijana unaweza ukazifanya zikakutoa kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. So moja kwa moja katika kufanya utafiti wangu nikasema, bwana, basi acha nielekee kusini, yani nielekee katika mkoa wa Mtwara. Kabla sijafika Mtwara, basi nitaelekea kwanza Nyamisati, Nyamisati mkoa wa Pwani au Lindi. So bwana, safari yangu ikaanza Mbagala, nikaanza moja kwa moja kama unavyoona hapa. Safari yetu ilianza ilikuwa kidogo kidogo. Tumetokea Mbagala Terminal ambapo tumepanda gari hizi aisi ambazo moja kwa moja unaweza kupanda hizi zinakufikisha Bungu. So ukishafika Bungu pale, basi unapanda gari nyingine unaelekea Nyamisati, kwa sababu kwa muda huu gari za Nyamisati huwa za moja kwa moja zinakuwa ni chache, kwa hiyo kuziwahi inakuwa ni changamoto. So kama unavyoona katika mazingira ambayo nakupitisha nayo hapa, uone jinsi gani kusini ilivyo. E bwana, kusini usiichukulie poa, imechangamka ile mbaya. Lakini hapa ni maeneo ya Kisemvule ambapo tunaona viwanda. Wanasema Kisemvule hii ni wilaya Mkuranga, ni mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga ni wilaya ambayo inaongoza kwa viwanda vingi. E bwana, Tanzania nzima hii ndio wilaya yenye viwanda vingi, ni zaidi ya 2000. Kama kijana ukitoka Mwanza, ukitoka Kagera, ukitoka wapi, so unaweza ukaja katika maeneo haya ukapata ajira za viwandani. Hapo ndo tunapoanza kuona utamu wa mkoa wa Kusini. Kumbe Kusini ina fursa nyingi sana ambazo watu wengi hawazioni, ambazo watu wengi hawajafunguliwa macho kwamba wanaweza kujitafutia kipato. Kwa huku kuna viwanda vingi. Let imagine katika viwanda 2000 wewe kama kijana ukasema natoka huko na kuja kupambana nipate kazi katika kiwanda chochote. So katika viwanda 2000 hivyo, naamini katika kiwanda chochote kile unaweza ukaenda ukapata kazi na ukaendeleza maisha yako kama kawaida. So kama unavyoona malori yanapishana ni mengi mno. Ukiona viwanda kila sehemu tunaopita viwanda ni vingi mno. Kwa mfano unaweza kusema labda kuna viwanda vya nondo, kiwanda fulani kinaitwa Lodhia, kuna kiwanda cha steel, kuna kiwanda cha gypsum kipo Mkiu, kuna kiwanda cha nguo, kuna kiwanda cha eboebo. So kuna viwanda vingi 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 sana. Hii ndio fursa ambayo inaanza kupatikana moja kwa moja katika mikoa ya kusini. E bwana, tunaweza kusema na kauli mbiu yetu mpya ambayo inasema usiichukulie poa kusini. Unasema kwamba ili ufike kusini kuna sehemu lazima uipite, sehemu mbalimbali ambazo utazipita ili kuonyesha kwamba sasa unaelekea kusini. Kama unavyoona njiani ni njia imechangamka, watu wanaendelea shughuli mbalimbali. Sasa hapa tunapoenda kuingia hapa panaitwa Mkuranga. Yaani ukishafika Mkuranga ni sehemu fulani ambayo moja kwa moja ndo tunaanza kuitafuta kusini. Yaani ni sehemu ambayo ni kama junction, ni kama makutano ya mabasi mengi na watu wengi. So hapa Mkuranga kuna fursa nyingi napo, ila si kilomita nyingi sana kutokea Dar es Salaam, kwa sababu Mkuranga na Dar es Salaam ni sehemu ambazo zipo karibu tu kidogo, ambazo unaweza ukaenda kutafuta nini? Kutafuta kazi za viwandani. Hapa kuna kazi za viwandani nyingi sana, kila siku watu wanahitajika viwandani. Kama tunavyojua nchi yetu ni nchi ya viwanda kwa sasa, so viwanda vinajengwa kwa kasi mno na watu wanahitajika wengi mno viwandani. Kwa ukifika maeneo ya Mkuranga hapa, kama unavyoona stendi ya Mkuranga ndo hii. So ukishuka hapa kutokea Dar es Salaam hadi Mkuranga hapa almost nauli yake ni 2000 kwa kupanda daladala. So unaweza ukapanda ukaja ukajionea ili uzunguke sehemu tofauti tofauti uone ni fursa gani ambayo kama kijana unaweza ukazipata. So mimi nikasema nikupitishe moja kwa moja kijana mwenzangu ili uone vijana namna gani wanapambana, namna gani wanafight kuendesha maisha yao. Hasa kama unavyoona hizi ndo gari ambazo moja kwa moja ukizipanda kutoka Mbagala mpaka hapa Mkuranga unafika tu, ni very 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 easy. Almost unaweza kusema kama lisali moja na nusu kutoka Dar es Salaam au masaa mawili tu unakuwa ushafika wilaya Mkuranga. Wilaya Mkuranga hapa ni huu ni mkoa wa Pwani. So katika safari yetu kwamba hapa si mwisho, kama unavyoona hapa kuna abiria ameshuka. Sisi tutatoka hapa Pwani, sasa tunaitafuta nini? Tunaitafuta Lindi. So Lindi ambayo tutaenda moja kwa moja katika sehemu ambayo inaitwa Nyamisati. Bwana, Nyamisati ni sehemu gani? Labda nikufahamishe ufahamu. Watu wengi hawafahamu. Ili ufike katika kisiwa cha Mafia ni lazima ufike Nyamisati. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Nyamisati ndipo kuna bandari ambayo mtu unaweza ukapanda boti au ukapanda meli au ukapanda majahazi ukaelekea katika kisiwa cha Mafia. Ana ni njia rahisi kabisa kufika katika kisiwa cha Mafia kuliko njia nyingine yoyote. So kwa nauli yake inakuwa ni kiasi gani? Watu wengi hawaelewi. Kutoka Dar es Salaam au Mbagala pale mpaka Nyamisati, nauli yake bwana kwa kipindi cha nyuma kilikuwa ni shilingi 7,000 hadi 6,000. Ila kwa sasa kutokana na hali ya uchumi mafuta yamepanda, nauli yake ni shilingi 9,000 hadi 10,000. Ila kwa sisi kwa sababu tunakutembeza kijana mwenzangu uone mazingira tofauti tofauti, napita sehemu hatua kwa hatua. Kwa sasa gari nilolipanda hili litanipeleka hadi sehemu inaitwa Bungu. Ukishashuka hapo Bungu ndipo utaelekea, utapanda gari nyingine pia utaelekea Nyamisati. Kwa sasa ukitaka kwenda na safari yangu mimi kutoka hapa Dar es Salaam, kutoka Mbagala mpaka Bungu, almost nauli yake ni shilingi 7,000. Alafu kutoka Bungu mpaka Nyamisati moja kwa moja nauli yake pia ni shilingi 5,000 kwa sababu nimeunga. Bwana, kama unavyoona mkoa wa Pwani hapa ni Mkuranga. Pamechangamka, watu wanaendelea shughuli. Bwana, shughuli kubwa hapa ni viwandani. Bwana, watu hapa wanachakalika viwandani. Watu wanapiga kazi, wanapiga pesa, hawana muda wa kupoteza. Kama unavyoona hapa sekta ya usafirishaji nayo inalipa. Huku bwana, ukiwa na bodaboda unaweza kufanya kazi nyingi sana kwa sababu sekta ya usafirishaji huku inahitajika sana. Bwana, hii ndio pwani kama tunavyoiona imejaa misitu. Bwana, usichukulie poa pwani. Watu wanasema kwamba pwani imepauka, pwani haifai. Bwana, pwani inafaa kwa kilimo. Bwana, unasema kwamba kilimo kikubwa ambacho kinafanyika huku maeneo ya pwani, almost utakuta kuna miogo, utakuta na kilimo cha ufuta, utakutana na midizi, utakutana na minazi, utakutana na vilimo vingine tofauti tofauti kama mbaazi na vitu vingine. Na mahindi nao pia yanalimwa ingawa si kwa wingi sana, ila pwani sio poa. Bwana, kama unavyoona hapa tupo katika mazingira haya. Kwa hiyo abiria huwa wanashuka, wanapanda wengine, wanashuka na wanapanda wengine. Kwa mfano labda mtu mwenye uchumi mkubwa, tuseme unaweza kumiliki basi, basi lako linaweza likakulipa sana kwa maana nauli za huku ni kubwa. Kwa hiyo unaweza ukachukua basi lako jipya kabisa au ice ukawa unafanya sekta ya usafirishaji. Kama unavyoona barabara za huku zimenyooka. Tunamshukuru kwamba tunaishukuru serikali yetu kwa kunyoosha mazingira ya barabara. Bwana, umeona kwamba kutokea Dar es Salaam mpaka tunapoelekea huko Bungu, bwana, barabara imenyooka. Serikali inaipa appreciate na yani naishukuru kwa kufanya nini? Kwa kuijengea pwani barabara nzuri imenyooka. Barabara ya huko haina foleni sana. Tofauti na barabara ambayo ya Morogoro ile kuelekea Morogoro, kuelekea Tanga, kuelekea Dodoma, Mwanza. Barabara ya huku hamna foleni ya malori, hakuna masuala mizani mizani, hayo hamna. Barabara ya huku kama unavyoona hapo unajiachia bro. Yaani hapo unakula misele kama unavyoona. Na mazingira yake kama unavyoona ni yametulia ile mbaya. Watu wako busy na kilimo. Kwa kipindi kama hichi almost watu wanakuwa wanalima sana mipunga, yani wanalima sana mipunga. Wanasema kwamba mipunga ndio kidogo inainua uti wa mgongo katika wilaya ya Pwani. So kwa masuala ya kilimo, kama wewe ni mpenzi wa kilimo basi unaweza kufuatilia ni namna gani ambapo Pwani wanaweza wakatumia kuendesha maisha yao katika sekta ya nini? Kilimo cha mpunga. Ingawa kwa asilimia kubwa wanasema mpunga unapatikana katika wilaya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Sasa mimi nakuonyesha kama fursa zilivyo na kuonyesha ardhi ilivyo. Ardhi ina rutuba mno. Ndio maana unavyoona hapa nyasi lake la kijani. So hali hii hudumu almost mwaka mzima. Yaani inamaanisha kwamba huku hakuna masuala ya ule ukame mkubwa, hapana. Huku ardhi yake inadumu hivi mwaka mzima. Ni mara chache sana labda jua liwe kali kwa vipindi vifupi. Kwa mfano labda mwezi wa 9 hivi ndio inaweza kidogo nyasi nyasi zikakauka, lakini bado ule ukijani wake ni ule ule. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba Wakazi wa pwani wamejaribu ku maintain masuala ya misitu kwamba hawakati miti hovyo. Kama unavyoona serikali yetu inazidi kuhimiza kwamba watu waendelee kunini kutunza miti. Kwa hii ni miji mbalimbali ambayo tunayopita. Kama unavyoona hapa ni Kimanzichana. Yes, hapa ni Kimanzichana ambapo tunapita. Yes, gari linazidi kusonga mbele. Ni miji imechangamka. Hey, unaweza ukasema kama ni Gairo, kama kina Morogoro, unaweza ukaenda wapi. Kwa miji ya pwani kidogo imekaa tofauti na miji kama ya kwenda kaskazini. Miji ya pwani kidogo utakuta nyumba zake zina makuti, utakuta nyumba zake labda chache sana za udongo, kwa sababu sasa hivi watu wengi wameelimika, watu wengi wanajenga nyumba ambazo zinaeleweka. Kama unaona hapa ile gari linapita hapo, hichi ni kilimo cha viazi, humu wamebeba viazi. So pia kilimo cha viazi mbatata kinalipa mno mno. Kama mfuatiliaji wa kilimo viazi mbatata, basi sogea maeneo ya pwani, mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani una maajabu yake. Mkoa wenye pesa, mkoa ambayo ukifanya kazi tofauti tofauti zinakulipa. Yaani ni wewe tu kijana kukachangamkia fursa. Wanasema kwamba Dr. Livingstone alikuwa ametoka Ulaya, Uingereza, alikuja hadi Afrika. Hakuogopa nyuki, hakuogopa malaria, hakuogopa giza, hakuogopa chochote, ila alikuja Afrika kutafuta fursa. Umeona eh? Kwa kama alitoka Marekani kutafuta fursa, je, wewe inakuwaje? Basi kijana, toka sehemu moja nenda sehemu nyingine kutafuta fursa. Kama unavyoona hapa tulitumia masaa almost kama 4 kutokea Dar es Salaam hadi kufika Bungu. Hapa ni Bungu. Sasa ili kuelekea Nyamisati tunabidi tupande daladala hii ili tuelekee Nyamisati. Almost kutoka hapa Nyamisati mpaka kutoka pa Bungu mpaka Nyamisati ni kilomita 40. Oh, si mchezo. Sasa changamoto moja ambayo tunaipata bwana, watu wa huku wana changamoto ya kupata lami. Bwana, safari ya huku ukitaka kuianza ni changamoto kweli kweli. Yaani ni kwamba hivi ni kutokea Bungu almost mpaka Nyamisati ni kilomita 40. Bwana, safari hii ni ndefu mno. Kwa sababu gani ndefu? Kwa sababu barabara haina lami. Bwana, toka kuumbwa kwa dunia katika mazingira haya hapajawahi kutiliwa lami. Ingawa hii njia unavyoiona na hivi hivi ninavyoishuti, lakini ni njia tegemezi mno. Hii ndio njia ambayo magari yote lazima yapite kupita ili kufika bandarini, ili watu wapande meli na majahazi kuelekea Mafia. Na hii ndio njia rahisi, hakuna njia nyingine yoyote ambayo unaweza kufika Mafia kwa urahisi. Kwa hapa ni swala la serikali kuangalia au kutupa jicho kiutofauti ni namna gani inaweza ikafanya ili kuweza kuweka nini, kuweka lami. E bwana, kwa sababu hii barabara inakuwa na changamoto sana. Kwa mfano ikitokea kipindi cha masika huwa gari haziendi, gari huwa nyingi zinakwama. Kwa kiangazi hivi ndio sekta ya usafirishaji kidogo inakuwa katika form. Ila ukiachana na gari unaweza kupanda bodaboda. Na kutoka Bungu mpaka Nyamisati ukipanda bodaboda nauli yake ni shilingi 7,000. Ila ukipanda gari nauli yake ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ni hapo tu kama unavyoona tofauti. Ila bodaboda wanabeba watu wawili hadi watatu. Bwana, kama unavyoona ardhi yake ni kama ya Morogoro, ila huku ndo Nyamisati. Hii ni kusini. Hii ni pwani katika wilaya ya Kibiti. So huku tunaanza kutembea mdogo mdogo, kama unavyoona hapo ni misitu imeshona. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hii ardhi iko na rutuba ya kutosha. E bwana, yani wewe ukasema bwana nakuja kuchukua ekari 2, 3, 4 nakuja kulima. E bwana, kijana mwenzangu unabutua. Ni wewe tu kupanga mipango yako sawa na kuamua bwana naenda kufanya kazi. Dr. Livingstone alitoka Uingereza mpaka kuja Tanzania, alipita sehemu tofauti tofauti, alipita Bagamoyo, alipita sehemu tofauti tofauti, Tabora, wapi, Kigoma. Sasa ukiangalia ni kipindi cha mwaka 1800 na alipita. Let imagine kipindi hicho kulikuwa na misitu, kulikuwa na simba, hakuchoka. Yeye aliona fursa. Sasa kijana mwenzangu, sitaki kung'ang'ania katika majiji hayo kwa kung'ang'ania bila kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta fursa. Toka kijana, toka kijana, nenda katafute fursa. Fursa zipo, ni wewe tu, fursa zinakusubiria. Kikubwa using'ang'anie katika miji. Huku mashambani ndipo kuna fursa nyingi mno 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 sana. So kama unavyoona hapa na kupitisha sehemu tofauti tofauti, unaona tunapishana na watu hapo, kuna bodaboda. E bwana, huku watu ni kishada, watu wanaendesha sana pikipiki. Yaani pikipiki ndio ziko nyingi sana na zinafanya kazi muda wowote. Kama unavyoona hapa, shuka kwenye comment hapo, unaweza kwa comment kama unapafahamu au unajua historia zaidi, wewe shuka chini hapo comment, tia maneno yako hapo tujue kwamba tunaenda sawa, tuwaelimishe watu kwamba haya ndo mazingira yetu, hii ndo kusini yetu. Ukisikia kusini ni hii. E bwana, inaweza kushauri serikali kwamba wafanye wanaweza kufanya, e bwana, hii barabara waitie lami. Aisee, ni changamoto kweli kweli, ni changamoto kweli kweli. Ila still watu wanazidi kuishi.
Ukiona watu wanaishi ujue basi changamoto hizo wameshazizoea. Kama unavyoona hapo bodaboda zinapita na zina mwendo kweli kweli, kwa sababu huku watu hawana muda wa kupoteza, ni wanakwenda kweli kweli. Kama unavyoona hapo ardhi hiyo ni ya kijani mno, kama toka tulipotoka pwani mpaka hapa ni ardhi ya kijani, kwamba hii nchi yetu ina ardhi nzuri kabisa ambayo kama serikali ikatia jicho zaidi na zaidi na zaidi katika swala la kilimo, bwana, tutailisha Tanzania, tutailisha Rwanda, tutailisha Burundi, tutailisha Kenya na nchi nyingine tofauti tofauti, Sudani, ambazo zinatuzunguka na zinazotutegemea. Huu ndo uzuri wa Tanzania, huu ndo uzuri wa kusini. Kitu kimoja ambacho nimejifunza huku ni kwamba watu wa huku huwa wanaamini kwamba waende Dar es Salaam. Wakati Dar es Salaam waenda kufanya kazi za kawaida, kuwa bodaboda, si kuwa machinga, si kuwa nini. Ila kama serikali ingeweza kuwaelimisha vijana huku kuhusu masuala ya kilimo, basi naamini kwamba tungepiga hatua katika swala la kilimo. E bwana, kwa kipindi hichi cha mwezi wa 6 watu wengi huwa wanashinda mashambani. Kwa hiyo ukienda katika maeneo tofauti tofauti ya Nyamisati kwa kipindi kama hichi unakuta wenyeji hawapo, huwa waenda mashambani. Maana hichi ni kipindi cha mavuno ya nini? Ya ufuta. E bwana, wanasema kilimo cha ufuta kinalipa mno, kinalipa mno. Endapo pale utawekeza na kujua namna gani unaweza ukakilima, basi kitakulipa sana. Kwa mfano wanasema kwamba kuna masoko aina tofauti tofauti ya kilimo cha ufuta. Ufuta kwamba unaulima then unawauzia watu ambao hao watu nao wanauza kwa serikali. Kwa hiyo ni kilimo fulani ambacho kama cha shareholder, ni kwamba serikali inakuja inachukua mazao kutoka shambani. Kikubwa tu mwenye shamba mwenyewe alizie kufanya biashara na serikali. Kama unavyoona hapa tunazidi kuikaribia kabisa Nyamisati. Hapa ni njiani ambapo tunaona miti mikubwa na mikorosho. E bwana, yani huku kumejawa miti mikubwa mikubwa na mikorosho. Hii ni shule fulani ambayo wanasema kihistoria ni ya muda mrefu sana, ambayo hata baadhi ya viongozi wamesoma. Kwa utafiti wangu na uchambuzi wangu unasema kwamba kiongozi ambaye sasa hivi ni Mchengerwa alisoma katika maeneo haya. Kama ukisikia kwamba yule waziri wa mambo ya afya Mchengerwa alisoma katika shule hii, kwa wenyeji wenyewe walivyonipa information. So kwamba Nyamisati haijakaa poa, imetoa watu tofauti tofauti maarufu na wengine hata wenye hadhi kubwa katika nchi. Kama unavyoona shule sasa hivi imeboreshwa kwa kiasi chake, maana serikali imetia nguvu katika kuleta maendeleo katika sehemu hizi za Nyamisati. E bwana, kama unavyoona hapa nimeshaingia Nyamisati sasa. Kama unavyoona mazingira ndo haya, hapa ni Nyamisati mjini. E bwana, unaweza ukashangaa kidogo ni namna gani ambapo huu mji ulivyo. Kama unavyoona pale nyumba za nyasi inaashiria kwamba tumeingia Nyamisati. Hii ndo asili ya pwani. Nyumba za huku bwana ni za udongo na nyasi. Watu wanaweza kusema Nyamisati ni sehemu fulani kama Morogoro mjini, labda Gairo. Hapana, ni kamji fulani ambacho kametulia tu, kapo kwenye mazingira ya upole mno, kametulia mno, hakuna kelele, hakuna kukurukakala huku. Yaani ni kamji fulani hivi kawenyeji. Kama unavyoona hapa ndio mjini. Kidogo mimi nilishangaa inawezekanaje sehemu yenyewe ikawa ndo hii. Kama unavyoona hapa mwenzangu hapa amekaa anashangaa mazingira yalivyo na watu wako busy na michakato yao, wengine katika uvuvi, maana asilimia kubwa watu wa huku wanategemea bahari katika masuala ya uvuvi. Lakini hapa ndo Nyamisati mjini. Kutokana na mazingira yetu ambayo tumekuja hapa, hatukukaa muda mrefu. Ilipofika jioni kama mida ya saa 12 tukashauriana tuondoke, tukaingia Newala. Maana safari ilikuwa usiku, hatukushuti. E bwana, asubuhi tukaingia sehemu inaitwa Nangwanda Girls. Hapa ni Newala. Kwa kutoka Nyamisati mpaka Newala ambayo ni Mtwara, almost ilichukua masaa 10, maana tulisafiri usiku. Kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hapa tumeingia Newala. E bwana, Newala inapendeza sana, maana tuliingia saa 12:30 asubuhi. Kwa hiyo haya ni mazingira ya asubuhi. Tumefika sehemu ambayo hatuijui kabisa. Kikubwa naenda kutafuta nini? Kikubwa naenda kutafuta fursa. E bwana, kijana mwenzangu, ili ujue mazingira yalivyo. Kwa wale ambao wanajua maeneo haya, basi natamani nione katika comment hapo wame drop sana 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 kwamba kusema hapa bwana pajua, hapa ni nyumbani, hapa ni wapi, na kututajia fursa tofauti tofauti ambazo pengine mimi naweza nikaziacha. Kama unavyoiona hii ndio Newala mjini, hapa ni asubuhi. Kwa nitazidi kukutembeza katika maeneo tofauti tofauti ili uweze kuijua. Kama unavyoona jua linachomoza hapa, it means kwamba tumefika asubuhi mno ya saa 12:30. So jua huku linachomoza mapema sana kama unavyoona hapo. Sasa kaa hapa hapa uone ni fursa gani ambayo unaweza kuzipata Newala. Pale Nyamisati kama nilivyokuonyesha mazingira ndivyo yalivyo vile, ila hapa ni Newala. Kuna fursa nyingi mno. Kama kijana ukiweza kuchangamkia fursa hizi, unaweza ukatoboa katika maisha yako. Maana fursa hazijitoshelezi, ni nyingi mno kwa nikueleza.
Naam.
Bwana, kama unavyoona mazingira ndo haya, nipo na mwenzangu hapa ataongea kidogo.
E bwana, mambo vipi? E bwana, naitwa Babli, kama kawaida niko maeneo ya Newala. Tumeanzia mbali sana, tulianzia Nyamisati, so Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko. Leo tuko mazingira ya Newala. Kama unavyoona mazingira ya Newala kama hivi, I say Newala kumepoa sana. Kama hivyo unaona tembea kwa upole, amani ipo, yani upendo wa hali ya juu, yani watu wa huku bwana, nilichogundua Newala, watu wa huku Newala wana ukarimu sana. Na hiyo ndio sifa moja ya Newala. Ukija Newala, yani watu wake wana ukaribu sana. Kwa hiyo njoo tembea Newala. Safi sana, amani ipo, hakuna matata. Asante sana bwana, shukrani. Pamoja sana.
Bwana, Newala, Newala, Newala. Je, watu watamani kujua, kujiuliza, je, wanapatikana watu gani? Bwana, Newala wanapatikana wa Makonde. Asilimia kubwa watu wa huku ni wa Makonde. Kama wanavyosema Newala imepakana kidogo na Msumbiji. Yaani kutokea Newala mjini hadi sehemu ya boda almost ni masaa kama mawili tu, na nauli kama 7,000 unafika Msumbiji. Kwa Newala bwana, watu wake ni wakarimu mno, wakarimu mno. Yaani wanakupokea kwa upendo na wanakukaribisha kwa upendo kabisa. So haya ni mazingira ya asubuhi kama unavyoona hapa kumekucha, watu wengi hawajaamka. Yaani hapa ni saa 2 watu wamelala ndani, hata vitafunwa upati. Yaani ni mji fulani ambao umekaa ya kitamaduni zaidi. So watu wa huku hawana mazingira ya kufosi. Kama unavyoona katika mji wa Dar es Salaam, labda watu wameamka asubuhi wamechoma vitumbua saa 12, huku hamna. Yaani huku wanafungua saa 2, vitafunwa utapata saa 3. Yaani kwamba watu wa huku hawana papala na maisha. Ya, kama unavyoona hapa ndo Newala mjini nazidi kuikatiza. Oya, huu mjini umejengeka mno. Katika mji ambao tuseme kwamba umejengeka ni Newala. Kwa sababu gani? Bwana, huu mji umejengwa kimitaa kama unavyoona, na kila mtaa una lami. Yaani mji fulani ambao umekaa kishua zaidi. Tuseme kwamba serikali hapa ililamba dume kutaka kupangilia huu mji. Au kiongozi wa kipindi hicho katika mazingira haya basi aliupanga vizuri. Ni mji ambao una maendeleo kweli kweli, kwa sababu fursa za hapa ni nyingi sana. Kama unavyoona hapa, huu ni mji wa kiserikali. Kama unavyoona huku bwana, utalii mkubwa ambao nimeushangaa na kusema kwamba ni kitu cha tofauti katika maisha yangu bwana. Huku kuna miti mikubwa mno. Bwana, miti hii ni kuanzia miaka 50 kwenda juu. Yaani kama unavyoona ni miembe, ni miti mikubwa mno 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 mno, ambayo hii inasaidia katika masuala ya utalii. Bwana, tukasema kwamba kwanza tupate chakula ili mazingira mengine yaende, kwa sababu tulikuwa tumeamka na njaa kabisa. Bwana shangu alikuwa anapiga vyombo hapo.
Ile supu ya mbuzi sawa. Yaani huko Newala hamna kazi, kwa sasa tunakula tu. Fanyaje sasa? Kazi hamna.
Bwana, tukiwa mazingira fulani hivi kama unavyoona hapa. Ya, hii ndo Newala au sio? Bwana, mazagazaga kama unavyoona inatoa shavu. Bwana, Newala, Newala ni tamu, Newala tutarudi huku tena tena tena. So usikose kufuatilia katika akaunti yangu ya YouTube Malo Star. Hii ni moja ya mwendelezo wa tour zote ambazo tunaendelea. Tumetoka kila kisiwani, tukaenda Kivinje, tukaenda Masoko, tukaenda wapi? Nya nini?
Misati.
Tukaenda Nyamisati, leo bwana tupo Newala bwana. So nitakupitiza maeneo tofauti tofauti uone mazingira. Kwanza asubuhi leo tunapiga chai nzito na supu kama mnavyoona hapa. Tunakaribishwa maeneo ya Newala. Yeah. Ya, kama nilivyokuambia kwamba hii ndo Newala. Bwana, katika kutembea tembea kwetu sisi huku hatuna mwenyeji hata mmoja. Ila tukakutana na familia moja ambayo tukaieleza kwamba sisi tumekuja huku kwa ajili ya utalii, kwa ajili ya kutembea. Hivyo tulikuwa tunahitaji watu wa kututembeza. Bwana, watu wa huku ni wachangamfu mno. Wakasema haina shida, tutatoa muda wetu basi tutatembea na nyinyi ili muweze kujua mazingira ya huku Newala. Bwana, kama unavyoona hapa, hii ndio shule ambayo inaitwa Newala Day. Yes, hii shule ambayo ni ya sekondari ambayo watu wengi wamesoma. Mazingira ya huku ni yametulia mno kama unavyoona. Unaweza ukahisi hamna watu. Watu wa huku wanapenda kukaa ndani, wanajifungia, hawana masuala yale kuzunguka zunguka bila tija au bila sababu. So hawa ni wageni wenyeji wetu ambao wanatuzungusha katika mazingira haya Newala na kutupeleka sehemu tofauti tofauti. Bwana, kama unavyojua katika mazingira yote ukifika lazima kidogo tuone mazingira ya nyumba zake zikoje. Haya ndo mazingira ya ujenzi wa Newala mjini. Ni nyumba fulani ambazo kidogo ni za zamani zamani na ujenzi wake ni wa zamani, ila kwa sasa wanajitahidi kuleta mazingira ya kisasa zaidi, ambayo kama unavyoona huu mti hapa una historia ndefu. Huu mti bwana ni mti wa zamani mno, una miaka almost 70. Watu wengi wanasema una miaka 70. Huu mti una historia kubwa katika masuala ya kutafuta uhuru, ambao unasema huu mti hapa ndipo Nyerere alipofikia na kufanya vikao na watu wa jamii ya Newala. So watu wengi wanasema kwamba Huu mti ukibahatika kuushika basi unaweza ukapata baraka. Bwana, nikasema acha niueleze watu waweze kujua. Kama unavyoona mazingira yake yalivyo hapa, hapa ni Newala tu, stendi tu hapa mjini ambapo ukifika tu ukiulizia basi unaweza ukaletwa, kwa sababu upo karibu na masjidi hii. Kama unavyoiona ni masjidi maarufu sana, maarufu sana. Mtu yote ukifika tu Newala hapa anakuelezea na anakufikisha mara moja ili uweze kuugusa, basi uweze kupata baraka za watu wa kipindi cha zamani, kwa sababu machifu wengi walitumia mti huu katika masuala ya kijadi na masuala mengine na masuala ya ukombozi wa Afrika. Bwana, hii ndo Newala. Newala ni ya moto na Newala ni tamu. Kama unavyoona ujenzi wake bwana, nyumba za huku ni za udongo. Unaona zipo mchanganyiko nyumba za udongo na nyumba za matofali. Ingawa nyingi nyumba za udongo kwa sababu ni za muda mrefu, basi zinapoteza uimara wake na kuanguka. Kama unavyoona hata mtindo wake wa miti au wa milango ni miti ya zamani. Almost miti hii au mtindo huu hupatikana katika maeneo ya pwani kama Mombasa, Zanzibar, ya Bagamoyo, yes of course, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko. Kwa inamaanisha kwamba hii ni sehemu ya zamani mno, ni ya utalii. Bwana, mitaa yake imepoa. Inaweza ikawa mchana ukapita ukasema bwana, kwani huu mji hamna watu? Usiogope bwana. Bwana, watu wa huku hawana habari za kutembea tembea ovyo ovyo. Wanakaa ndani bwana, yani muda wote wanakaa ndani, yani kutoka kuna sababu maalum. Hata watoto tu kuwaona inakuwa ni ngumu kwa sababu huwa wanacheza ndani. Kwa hiyo ni utaratibu fulani ambao umewekwa wakishua sana, ambao unaamini kwamba mtoto wako unaweza kumlea katika mazingira tofauti tofauti.
Kutolewa mari na kupata ukubwa.
Nini?
Kutolewa mari ni kupata ukubwa huko sio?
Ah, mila zao wa Makonde nacheza sio kubwa.
Kucheza ni kwa nini?
Kama mwanamke mdada akivunja ungo wanamcheza kwa masega ya utu uzima.
Kuongea waelewe kwa nini?
Shalewa
Wana wa huko hawa.
Sasa mabibi tu. Kwa sasa wako wapi wale? Wameenda kusegenza au?
Ndio
Ah, na segenza wanajituma.
Hapo nikasema nikupe burudani bwana. Tulikuta bwana watu wana burudani pale, nikasema nikuachie mpenzi mtazamaji kidogo burudike. Bwana, katika kitu kikubwa sana bwana, huku Newala kuna sehemu inaitwa Shimo la Mungu.
Kwa historia yake ulikuwa hapa na uwanja wa ndege, ila kwa sasa imekuwa makazi ya watu.
Watu wengi wanajiulizaga, ni kitu gani hichi bwana? Mimi mwenyewe nikasema hapana, lazima nifike katika sehemu ambayo inaitwa Shimo la Mungu. Kama video yetu ilivyoanza mwanzoni pale, dada anaelezea kwamba ni mazingira ambayo ni mazuri mno. Basi tukafunga safari moja kwa moja kutoka Newala mjini hapo hadi Shimo la Mungu ni kwa miguu tu, si parefu.
Ila pana njia, ila paonekani vizuri.
Bwana, hii sehemu kama unavyoiona, hii sehemu ni noma, ni noma mno.
Hapaonekani vizuri bado. Pana kinjia ila hapaonekani vizuri.
Ni sehemu ambayo unaweza ukaja ukashangaa.
Bwana.
Ni Shimo la Mungu.
Uko live TikTok nini?
Kama unavyoona hapo, nipo na wenzangu hapo tunatembea, tunaenda kutafuta njia sahihi ya kufika tuliona Shimo la Mungu. Bwana, hili shimo lina historia kubwa sana katika masuala ya kijadi na masuala ya kijamii na masuala ya geographical sites.
Shimo kishimo cha mdako.
Bwana, kwa sababu anasema kwamba ili shimo ni refu mno mno, ambao hakuna mtu ambaye ashawahi kufika ndani yake, sio wenyeji, sio watu wowote.
Ah, bwana ni hatari.
Nikasema kama presenter moja kwa moja basi acha niwalete kabisa watazamaji wangu waweze kuona mazingira yalivyo, ili wapate kujifunza bwana na kutuambia bwana historia. Pengine kuna wengine hapa wanaweza wakadrop katika comment ni historia gani ambayo ipo katika mazingira haya.
Wapiga kelele watutisha. Ah.
Bwana, mimi nawakilisha Newala na kama hivi unavyoona nazidi kukuonyesha mazingira. Wow, wow, wow. Bwana, ni bonge la shimo. Ai bwana we, so fantastic. I say. Yani hapo ukija hadi unasikia ganzi. Nilisema kwamba nikifika hapa bwana, nilisikia msisimko, ni mazingira makubwa mno kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Bwana, ni kilomita nyingi kushuka chini sana, ni shimo kubwa kiasi kwamba hadi naogopa kushuti mazingira yalivyo na kuangalia tu
Wewe
Watetemeka she.
mazingira kwa nje nje.
sio wewe
She watetemeka she.
Wewe hapo tena eti.
Huko kama angalia hilo shimo nini? Hapo katikati hapo.
So poa. Ah.
Sasa kule chini huwezi kushuka.
Nenda shike kibegi hicho mwanangu. Umesikia? Nenda shike kibegi hicho.
Alafu nashuka hapa.
Usiteremke.
Wewe unaumwa wewe. Utakuwa na matatizo ya akili.
Bwana.
Na hapo mnachukua mpaka mwisho. Ila watu wanaingia ila hawafiki huko chini.
Bwana, nikasema niwapitishe moja kwa moja ili muweze kuona mazingira yalivyo.
Bwana, hii ni sehemu ambayo imetulia mno. Hili ni shimo la Mungu. Wanasema kwamba mazingira ya hapa kuna historical site na masuala ya kimila na ya kijadi. So kama kuna masuala ya kimila na ya kijadi, so lazima uwe mpole kidogo katika mazingira ya utafiti. Ila mimi nitawaonyesha mazingira yalivyo juu kwa juu ili muweze mkapata muone view overview moja kwa moja ni mazingira yapo namna gani. Bwana, ni mbali mno.
Yaani hapa naweza nikashuti lakini siwezi jua.
Sasa shimo lipo hapa katikati katikati kwamba lina miti mingi ambapo mtu wa kawaida huwezi ukaona, huwezi kutambua kinachoendelea ndani
Jua uone. Wewe unachukua kitaka hii hapa hii.
Shuka shehe.
yake.
Sogea kidogo chini.
Acha nikushike kibegi.
Ah we. Sio kweli. Nikaanza kama nashangaa navuta.
Kama unaweza kushuka, sogea kidogo chini. Sisi tupo hapa tunakuangalia.
Unashangaa unaanza kuvuta miguu tena huko.
Wanakukaribisha wenye mji wao.
Ah, hapa yaani huko kuna mijini ko.
Yaani huko wenyewe wazee wa zamani wanasema kuna sehemu pana nyayo.
Nyayo.
Ya binadamu wa kwanza na huko alipita.
Yaani ya binadamu wa kwanza uko chini.
Sasa sijajua iko sehemu gani.
Kwa hiyo kuna watu wanashukaga kabisa hadi chini kabisa huko wanashukaga.
Chini kabisa huko hamna roho ya kutoboa. Waliwahi kutoboa wazungu.
Walienda.
Kwani mtu wenyewe uko wapi?
Yaani ya maisha hivi wanakijiji hapa waje kufika mwisho wa shimo. Pale kwenye miti miti sio mwisho pale.
Oh, jaribu wewe. Kuna sehemu pana mti mkubwa. Walifungaga kitu kama bembea, yani katika unani wao wenyewe utafiti wao. Walifunga hicho ndo wanaangalia kule chini sasa na wanachukua nini kamera.
Ndio.
Mmoja alivyodondoka kwa kurudi.
Uko kwenye shimo.
Huyo mzungu mwingine akaondoka. Kuna mzungu mwingine akasema mimi naingia mpaka chini. Alivyofika chini akabahatika kutokea Mauta.
Mauta ndo wapi?
Kuna kijiji kiko Mauta kama unaenda Mtwara.
Yaani huko chini kwa chini kuna njia.
Kuna pango. Unatokea Mauta.
Alitokea hadi peke yake na
Yaani
Alitokea yeye peke yake na akusurvive.
akafa.
Alikutana na nini hamna anajua.
Kwa wako yaani alipofika Mauta tu akafa. Mzungu kipindi cha ukoloni, eh?
Enzi hizo katika historia zao.
Kwa hata mwenyeji hapa hata mmoja.
Wanaishia huku kuja kuchimba madawa, kufanyaje, wanarudi.
mtu sogea kama
Na historia ya njia katengeneza nani?
Hata sijui.
Historia ya njia.
Hata sijui, nahisi wananchi tu katika kuhangaika hangaika zao.
Wananchi sema inawezekana kipindi cha ukoloni labda.
Ukoloni
Lakini kuchimba hapa hadi huko umekuwa fudi au panya
Au
Subiri niingie live kidogo bwana.
au? Ingia live mzee.
Subiri kidogo. Tuonyeshe vijana huko.
Na mtezi wetu anipeleka mazingira ambayo hili ndio shimo la Mungu. Historia yake unaambiwa mzungu alitembea chini ya shimo kwa almost kilomita kama 10 akatoka kijiji kingine. So it's so amazing, yani kitu fulani ambacho kinasisimua kwa watu ambao hawajafika maeneo ya Newala. Hii ndio historical site kubwa sana kwa huku Newala. Wanasema hata wenyeji wenyewe hawajawahi kufika katika mazingira hayo, yani hawajawahi kufika chini ya hili shimo. Yani kwa kuangalia hapa, mimi kwa juu juu tu kwa kuona kwa udadisi wangu nimeona hapa ina kilomita nyingi sana.
kwenye kina.
Kiukweli kama mtu na pumzi ndogo, you can't reach there. It's so far. By the way, stay with me here and see what is going on because no one know.
Ali! Ali! Njoo huku.
Sasa hapa ni upande wa pili. Yeah. Bwana, nadhani kama mnavyojionea hapa, hili ndio shimo. Ukirudisha hivi kidogo ina zoom out. By the way, is so far, so fantastic. Kwa mtanivumilia mtazamaji wangu.
Sehemu. Kwa miguu.
Ukiangalia kule mbele dada, ndani ulize.
Ni wapi?
Kule mbele kabisa kule nikiingia naona kama kuna kinjia, ni bahari ni nini?
Nataka niwaoneshe hili.
Mbele wapi?
Kule naona kama kuna kinjia kile.
Ruvuma kule, mto Ruvuma.
Ah, kwa hapa ndo panatenganisha Msumbiji na nini? Au sio pale? Ile nyeupe ile.
Mto ule.
Kwa ukivuka hapo unaingia Msumbiji.
Sawa eh?
Ah, ndo anapaita nani huko? Kivuka. Panaitwaje?
Msumbiji.
Msumbiji.
Kule ukivuka ni Msumbiji, huku tuko Tanzania.
Ah, kwa ile milima iko Msumbiji.
Milima ipo Msumbiji. Kwa zile nyumba zile?
Ule unaona ule weupe ule? Unaona ule weupe ule? Ule ni mto.
Ah, ule ni mto. Mto Ruvuma.
Ruvuma.
Kwa ile mama atakuwa katokea kule. Kule kwenda nauli shilingi ngapi?
Inategemea.
Kwa gari?
Kwa gari huku si hamna barabara ya gari.
Live hii network inasumbua huko sana.
Huku unaenda na pikipiki mpaka pale mtoni.
Sasa kule kuna wanajeshi ko.
Unagonga alafu ndo.
Ah, shika.
Yeah, kule wanajeshi wamejaa. Kila design unawataka.
Shika hivi. Wewe ushakuwa director.
Nishike wapi? Ah, kumbe hivi.
Hivyo hivyo enda tu kurekodi. Sina rekodi eh? Nataka tu hata nikisema tu hapa hivi njoo nimiliki hapa ni Vizuri? Bwana, kama nilivyowaambia nimefika Newala, nipo katika shimo la Mungu.
Umeambia nini?
So haya ni maajabu ambayo yanatokea ambayo ni historical site. Nadhani kila mtu anajua about this shimo. So hii ni sehemu maarufu sana ambayo mtu yeyote ambaye akifika Newala anaweza akavutiwa nayo. Kiukweli historia yake nimepewa hapa ni ndefu mno na ya kushangaza. Wanasema ile shimo lina urefu mkubwa sana ambaye hakuna mtu yeyote ambaye kashaye kufika. Hakuna kiumbe yoyote yule, so mababu wa hapa, so mtu yoyote. Lakini kihistoria zaidi wanakuambia kuna mzungu ambaye aliweza kupita katika ile shimo ndani kwa ndani kipindi cha ukoloni, lakini tukumbuke Wajerumani au Waingereza. Alipopita huku chini ya shimo akatokea katika kijiji cha Mauta, ambacho hicho kijiji cha Mauta almost kina kilomita 7 au 10. So kwamba naambia hivi, hii njia haikutengenezwa na mtu yoyote, lakini huku chini kuna njia, ni shimo ambalo ni refu sana. By the way, kama ninavyokuonyesha pale kwa mbele, kama unavyoona kule, ile ni mto Ruvuma. Mto Ruvuma ule ambao tunapakana na nchi ya Msumbiji. Umeona? So ukiweza kuvuka pale basi unafanikiwa kuingia katika nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo ile ndio inatenganisha kati ya Tanzania na Msumbiji. It's so far, yani ni mbali sana. By the way, like you see there, so it is like a miracle. Nobody believe it. So when I'm come here, so I believe what is going on here. And I can say that stay with me here in my channel YouTube Malo Star, so you can see everything. So it's like tourism, not Safari Tanzania.
Okay, thank you.
This is tourism for everybody. So niko na mwanangu Mpemba hapa. Kama tunavyomuona hapa Mpemba anazidi kuvutwa kidogo kidogo. Mimi nimwambia tu kibegi kile kina mali na hela. Kwa hiyo ukipotea wewe hata mali niwe nazo mwenyewe. Lakini ni mbali sana. So nitazidi kuwatembeza katika maeneo tofauti tofauti ili muweze kujionea mazingira yalivyo. I say ni mbali mno mno.
Hebu njoo elezea bweka pale hapo elezea.
Nikapo nielezee. I say kama unavyoona ni mbali mno.
Hapa kidogo.
Hapa ndio nyumba ya Mungu.
Sio nyumba ya Mungu bwana.
So mkikaa hapa hapa nitaendelea kuwaonyesha mazingira yalivyo.
Shimo la Mungu.
Nitakuja kuwaonyesha kwamba ni namna gani mazingira yalivyo. So huu ni utalii wa ndani. Kama na mimi tutembee pamoja tuone mazingira yalivyo. Tupo na mwenyeji wetu atupitia sehemu mbalimbali. Sehemu kubwa ni director wetu, ana baya, anajua.
Ni hapo unapomuona haelewi wala e.
Bwana.
Ametoka hebu shule kwa wale afu tuende zake. Kachanganyikiwa. Haya bwana.
Haya
Yani so
Pole bwana.
mabongo walikuwa wanataka yale pale.
haya ndo mabungo.
Mabungo yuko wapi?
So
Ila sasa yale ndio yamekauka, huwezi kuya.
kama mnavyoona haya mazingira yalivyo, huu ni mti wa mbungo ambao watu wengi wanakuja hapo wanafanya mila, muda mwingine wanakaa wanatulia.
Unaona haya yote mabongo.
So watu wengi wataka kufanya ibada wanafanya katika mti huu. Huu mti unaitwaje? Mti gani? Mbungo?
Hapa hapa.
Ni mbungo. Ni mti mkubwa sana.
Lakini ni kwa ajili ya karate au? Hapa tunafanya mazoezi au?
Sijajua wenyewe wanafanya.
Hii ni sehemu ambayo kiukweli,
Panakaa sio.
Wanakuja tu watu wengi wanakaa.
hii ni sehemu ambayo watu huwa wanakaa wanafunzi.
Wanafunzi wanatoroka shuleni wanakuja hapo.
Panakaa ni sehemu kufanya mazoezi ya ngumi.
Sijui wenyewe.
Hii ni sehemu ambayo tuseme kihistorical site watu wengi hukaa hutulia hapa ili kuangalia mazingira.
Bwana, hatimaye tulitoka katika shimo la Mungu, tukasema sasa tuende tukaangalie mazingira mengine tofauti tofauti. So kama unavyoona hapa hii ni shule nyingine ambayo inaitwa Tandahimba Girls. Yes, Tandahimba Girls ambayo ni shule fulani imetulia sana, ambayo ina shule ya sekondari ya form 5 na form 6. So kama unavyoona mabweni yake na mazingira yalivyo, ni shule fulani imetulia. Bwana, huku Newala ni kumetulia, yani huku hamna fujo fujo, kukurukakala huku hamna. Watu huku ni wastaarabu sana, ni wakarimu sana, ni wapole sana. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu ukae na mimi hapa hapa katika channel yangu, usahau kusubscribe, wajulishe na wenzio kuangalia, kutazama mazingira yalivyo. Huu ni utalii wetu wa ndani ambao tutazidi kutembea sehemu tofauti tofauti, kukuletea sehemu tofauti tofauti ili uweze kuzijua, ili uweze kujua Tanzania yako, uweze kujua fursa. Thank you for watching.